Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye Upeo wa TV47. Masaibu zaidi ya mwandama mbunge wa Naivasha Jane Kihara baada ya madalali kutoa kondoo 127 na gari nyumbani kwake.
Tupiganie uhuru wetu.
Wanaharakati waandamana kwenye ubalozi wa Uganda kushinikiza kuachiliwa kwa wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo ambao walitekwa nyara nchini Uganda. Mgomo wa waadhiri waendelea kwa siku 21 huku wanafunzi wakitishia kuandamana juma lijalo iwapo suluhu haitapatikana. Na katika tathmini tunakupa uchambuzi wa bima ya Linda Mama na Linda Jamii. Na mtazamaji, kwa takriban dakika 30, karibu ni kufahamisha wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba mbunge wa Naivasha Jane Kihara amejipata kwenye njia panda hii leo baada ya madalali kufika nyumbani kwake na kuondoka na gari lake na kondoo 127 mapema leo. Hayo yote yakijiri, mbunge huyo akiwa kwenye makazi yake jijini Nairobi. Kuna madai kuwa kutwaliwa kwa mali yake ni kutokana na kesi kati yake na mbunge wa zamani John Mututho. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Ni picha za simu tulizoweza kupata zilizonakili hali halisi ya matukio mapema leo nyumbani kwa mbunge Jane Kihara eneo la Maraigushu, Naivasha. Kondoo 127 wakitawaliwa kutoka nyumbani kwa mbunge huyo kama dhamana dhidi ya kesi ya kisiasa.
Sasa mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai? You should be ashamed of yourself. I still trust that I'll get my date in court and get justice.
Kwa hivyo sisi tunakuambia fanya haraka urudishe nini? Mbuzi wa wenyewe. Na mimi nimekuambia kama mzee, rudisha mbuzi wa wenyewe.
Mbunge Kihara akidai kesi hiyo ingali mahakamani na hatua ya mbunge wa zamani John Mututho ya kudai fidia gharama ya kesi kati yao ya mwaka wa 2027 haikustahili.
He was claiming 10 million. Ile aliclaim hiyo tunabishana naye because there was nothing that I owed him. Mututho hakuna kitu yake nilichukua.
Why come in a hurry and execute what the auctioneer had been told to do? Yet the case is still active within the courts. We find this unjust.
Wabunge hao wamekuwa na kesi kotini kwa miaka 18 kwa tuhuma za ulaghai wa ushindi wake Mututho, mahakama ikiamua Kihara gharamie kesi kwa shilingi milioni 7, mbunge Jane akikata rufaa.
Kaenda kotini for petition. Hiyo petition, he has his way of maneuvering, na alafu akaniwekea kesi ya hasara.
Mgaragazano kwa mahasidi hao wa jadi sasa ukiingia kwenye ulingo mpya, mbunge Kihara akisema atamshtaki kwa wizi wa kondoo wa mwanawe na gari lake.
No, amechukua hiyo gari, although proclamation alikuwa ameandika kuna house goods watachukua, kuna tractor watachukua, lakini leo kwa sababu alifikiria ni kuniaibisha, amekuja akaiba mbuzi. Hiyo ni wizi. Alafu gari ndio yangu tu.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Maseneta wa kamati za afya na uhasibu wa umma wameelezea kusikitishwa kwao na hali duni ya huduma katika hospitali ya rufaa ya Busia baada ya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyoibuliwa katika ubadhirifu wa fedha za umma. Ziara hiyo iliyoongozwa na maseneta Jackson Mandago na Moses Kajwang' ilibaini miradi kadhaa iliyotelekezwa ama iliyotekelezwa licha ya fedha kutolewa, ukiwemo ukosefu wa vifaa muhimu, vitengo vya ICU na dialysis visivyofanya kazi, pamoja na uhaba wa dawa hospitalini. Maseneta wakiongozwa na Okiya Omtatah Walilaumu kampuni iliyolaghai hospitali ya Busia na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 70. Aidha, maseneta walitilia shaka matumizi ya mamilioni kwa ujenzi wa uwanja wa Busia ambao matokeo yake hayajaonekana.
We have gone round and looked at a few projects. Of great concern has been health services in Busia County. We have just come from the Busia Teaching and Referral Hospital. You see, this is that hospital where the county government gave a consultancy at 5 million shillings for it to be advised on whether it should be a level 4 or level 5. And even the consultancy report that they have submitted to us, we have looked at it, and on the face of it, we still feel that it does not justify that expenditure.
Only part of this document that talks about the proposed Busia Level 5 hospital is a mere 26 pages, this one.
Which has costed 4.9 million.
Can you really say this is a feasibility study, my brother, that cost the people of Busia 5 million shillings?
Which has cost.
Because all this data is from the Kenya National Bureau of Statistics, right? All of this, you just copied and pasted. So the only time you are addressing the new hospital is these 26 pages. And again, it is data that is available publicly. What sort of expertise was actually rendered to justify that?
Mtazamaji, kwa siku nyingi mdahalo umezidi kutokota, maswali yakiibuka kuhusu mpango upi ulio bora kati ya Linda Mama na Linda Jamii. Lakini je, takwimu zinasema nini? Ni mpango upi uliodhabiti na ni mpango upi unaopunguza idadi ya vifo vya akina mama wanapojifungua na watoto wanapozaliwa? Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anaangazia takwimu hizo.
Mnamo mwezi wa Juni mwaka 2013, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alizindua mpango wa Linda Mama ambao ulinuia kutoa huduma za uzazi bila malipo hususan kwa wanawake walio katika vitongoji duni. Ni bima ambayo inatoa faida kwa wanawake kwa kipindi cha miezi 9 wanapolea mimba na miezi 3 baada ya kujifungua. Ila bima ya Linda Mama ilichanganywa na mpango wa Linda Jamii mwezi wa Juni mwaka huu. Linda Jamii ikisemekana kutoa faida kwa mama, baba na mtoto na pia kugharamikia huduma wakati na baada ya kujifungua na pia kuangazia matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi iwapo maisha ya mama na mtoto yamo hatarini.
Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes.
Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better.
Takwimu kutoka KDHS zinaashiria kuwa idadi ya vifo vya akina mama wakati wa kujifungua vimepungua kutoka vifo 155 kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa mwaka 2022 mpaka vifo 530 kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa mwaka 2025. Kuvuja damu kupita kiasi ndiyo sababu kuu ya vifo vinavyonakiliwa wakati wa kujifungua. Takwimu pia zinadokeza kuwa idadi ya akina mama waliojifungua hospitalini iliongezeka kutoka asilimia 62 mwaka 2014 mpaka asilimia 82 mwaka 2022, huku idadi ya akina mama wanaojifungua nyumbani ikipungua kutoka asilimia 52 mpaka asilimia 11. Hii ikisemekana kuchangiwa na mpango wa Linda Mama ambapo huduma za kujifungua zilikuwa bila malipo, na sasa watafiti wamepuliza kipenga kuwa idadi ya akina mama wanaojifungua hospitalini imeanza kupungua. Vile vile kiwango cha akina mama wanaojifungua kwa kutumia wahudumu walio na ujuzi imeongezeka kutoka asilimia 41 mwaka 2003 mpaka asilimia 89 mwaka 2022 na kupungua kidogo mpaka asilimia 88 mwaka huu. Vifo kati ya watoto wachanga vimepungua kutoka vifo 22 kwa kila watoto 1,000 waliozaliwa mwaka 2014 mpaka vifo 21 kwa kila watoto wanaozaliwa mwaka 2025. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Tuangazie taarifa nyingine hapa, na ni kwamba mvulana mmoja kwa jina Nelson Ibrahim anayedai kwamba yeye ni mwanawe Rais William Ruto sasa ameiambia mahakama kwamba ndoto yake ni kufanya kozi ya upishi wa kahawa. Nelson mwenye umri wa miaka 19 alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la kupatikana katika majengo ya bunge kinyume na sheria.
Alipofikishwa mahakamani mbele ya hakimu Make Kubi, Nelson Ibrahim Kidero aliweka bayana ndoto yake na azma yake ya kutaka kuwa mhudumu wa kahawa maarufu kama barista baada ya kukamilisha safari ya shuleni. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 19 anayedai kwamba ni mtoto wake Rais William Ruto alijipata pabaya Agosti mwaka huu baada ya kupatikana kimakosa katika majengo ya bunge kinyume na sheria na kisha kukamatwa. Katika shughuli ya kusikilizwa kwa kesi yake, Ekubi alisema kwamba kijana huyu ana uwezo wa kusomea wanasheria na kuwa hakimu kama yeye.
Yeah, I want you one day to be seated where I'm sitting. Is that okay? Hey, what's funny?
I do agree.
Or what do you want to do in future? Once you're done with school? Don't tell me a driver of a matatu, eh?
I would like to be.
What do you want to do in future?
I'll just do law.
Sorry?
Barista.
I want to be barrister.
Baada ya muda mfupi, hakimu Ekubi alimwachilia Nelson kwa masharti kwamba asijaribu kurudia kosa hilo tena kwa kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, hakimu alitoa ushauri kwa mjomba wake kwamba amsaidie Nelson kupata matibabu. Kulingana na mashtaka yaliyowasilishwa Agosti tarehe 7 mwendo wa saa 3 usiku, Kidero alipatikana katika sehemu ya kuegesha magari kinyume na sheria katika jengo la Bunge Tower. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, kwenye taarifa nyingine, mgomo unaoendelea nchini wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma huenda ukachukua mkondo mwingine baada ya baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu kutishia kuingia barabarani kujiunga na wahadhiri ili kushinikiza serikali kuyatimiza matakwa yao ya mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017-2021. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Okay. Comrades viva! Viva! Comrades ria! Ria! Comrades!
Ni viongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Hapa wanashinikiza serikali kusikiliza wahadhiri na kutafuta mwafaka ili warejee madarasani.
This crisis is not merely an inconvenience. It is a direct attack on our academic and financial stability. We urge both parties to recognize the unbearable cost this stalemate is imposing on the youth of this.
Kwa majuma matatu sasa, shughuli za masomo zimelemazwa kwenye vyuo vikuu vya umma kufuatia mgomo wa wafanyakazi pamoja na wahadhiri vyuoni. Kufuatia mgomo huu, wanafunzi hawa wametoa notisi ya siku 7 kuanzia leo Alhamisi ili serikali kufanya uamuzi wa haraka na kutafuta suluhu ya kusitisha mgomo wa wahadhiri, la sivyo wajiunge na wahadhiri.
We are the ones suffering. We demand swift, conclusive action now to return to class.
Matter of 7 days strike, comrades, we are going to occupy Thika Road so that we deprive the economy as they deprive with our constitutional right.
Wanafunzi hawa wametishia kulemaza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Thika kuanzia siku ya Alhamisi wiki ijayo iwapo serikali haitakuwa imetatua mgogoro wao na wahadhiri.
We are ready to go to the streets and occupy Thika Road. Comrades, occupy! Comrades, occupy!
Mr. William Samoei Ruto, please, I humbly request you, our president, please pay these people.
Wenzao katika chuo kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi, pia wameipa serikali makataa ya saa 48 kuwalipa wahadhiri, la sivyo wajiunge na wahadhiri barabarani.
Failure to pay the lecturers within an ultimatum of 48 hours, we are going to shut down the streets and we are going to shut down the and we will not care.
Wazazi wetu wanalipa fee, lakini government haitaki kulipa salary. Sasa sisi kama wanafunzi sasa tunataka kujoin the lecturers ili government ilipe.
Jana Jumatano, miungano ya wafanyakazi wa vyuo vikuu pamoja na wahadhiri waliandaa maandamano ya amani kushinikiza serikali kuwalipa shilingi bilioni 7.9 ambazo ni sehemu ya mkataba wao wa CBA ya mwaka 2017 2021.
Our students, bear with us. We are fighting for you. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. The motto of this strike is Tunamalizana.
Leo Alhamisi, wawakilishi wa miungano ya wafanyakazi wa vyuo vikuu pamoja na washikadau wa serikali wamekutana katika chuo kikuu cha Machakos kutafuta mwafaka wa mgomo huo. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Kwingineko, familia ya mvuvi Brian Odhiambo aliyedaiwa kutoweka katika mbuga ya wanyama ya Nakuru imelaumu usimamizi wa mbuga hiyo kwa kukiuka agizo la mahakama na kuwazuia kufanya msako wa mwili wake baada ya shahidi wa siri kudai alijua sehemu makaburi ya mili ilipozikwa ndani ya mbuga hiyo. Na hivyo basi hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru kuidhinisha msako wa mwili wake ndani ya mbuga hiyo. Mike Chalo na taarifa hii.
Baada ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kupata taarifa kutoka kwa shahidi wa siri ambaye hakutaka ajulikane kuwa alijua sehemu mili ilipozikwa katika mbuga ya Nakuru, afisi ya DCI ilipata idhini Jumatatu wiki hii kutoka kwenye afisi ya hakimu mkuu wa mahakama ya Nakuru akiruhusu msako wa makaburi hayo kufanywa ili kubainisha mili hiyo.
Following credible intelligence indicating that Brian may have been secretly buried within the precincts of the park, the Directorate of Criminal Investigations sought and obtained a far-reaching court order on Monday from the Chief Magistrate's Court at Nakuru, authorizing extensive search and exhumation operation within the park.
Licha ya agizo kutolewa Jumatatu wiki hii, shughuli ya kusaka mili ndani ya mbuga hiyo haijaanzishwa siku nne baadaye, huku familia ya Brian Odhiambo aliyetoweka Januari mwaka huu ikiachwa kwenye njia panda.
We are, however, deeply concerned about the pace of implementation. We respectfully urge that the process be expedited. Any further delays risk compromising crucial evidence and may embolden those intent on covering up or interfering with ongoing investigations.
If Kenya today is to be judged by the case of Brian Odhiambo, then Kenya is a rotten society.
Familia hiyo kupitia kwa wakili wake ikieleza jinsi kucheleweshwa kwa kesi hiyo kumewafanya waishi kwa dhiki.
The family has already endured prolonged anguish, and justice delayed at this stage is tantamount to justice denied.
If our security agencies today were to be judged by how they have treated the case of Brian Odhiambo, then the security agencies are a rotten security agency.
Haya yanajiri wakati ambapo maafisa 6 wa KWS wa mbuga hiyo wanakumbwa na mashtaka ya kutoweka kwa Brian Odhiambo, mashahidi 13 wakiwa wametoa ushahidi wao kwenye kesi hiyo, huku shahidi wa mwisho ambaye ni afisa anayechunguza kesi hiyo akiratibiwa kutoa ushahidi wake ndani ya mbuga hiyo Novemba tarehe 10. Mike Chalo, TV47.
Tuangazie mengine haswa kwenye ulingo wa kisiasa. Ni kwamba katika mabadiliko ya ghafla kwenye ulingo wa kisiasa, aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba, siku chache tu baada ya kutangaza kurejea kwake kwenye siasa. Moi amewashangaza wafuasi wake katika kaunti ya Baringo na kuchochea maswali kuhusu mazungumzo ya faragha yanayodaiwa kufanyika nyuma ya pazia ya kisiasa. Mwandishi wetu Mike Kagongo anaangazia namna kujiondoa kwa Moi kunavyopaniwa kubadilisha taswira ya kinyang'anyiro na mustakabali wa kisiasa wa KANU.
Mapambano ya kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo yamepata mwelekeo mpya baada ya kuthibitishwa kwamba Gideon Moi amejiondoa Alhamisi alasiri, wiki moja tu tangu atangaze nia ya kuwania nafasi hiyo iliyoachwa wazi baada ya kifo cha William Cheptumo. Katibu mkuu wa KANU George Wainaina amethibitisha kwamba chama hicho hakitakuwa na mgombea katika uchaguzi huo, hali inayotoa nafasi wazi kwa chama cha UDA kutawala ulingo wa kisiasa eneo hilo. Kujiondoa kwa Moi kumejiri baada ya Moi kushindwa kuwasilisha stakabadhi zake za uteuzi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC ndani ya muda uliotengwa kati ya saa 5 asubuhi na saa 8 mchana, jambo lililozua ghadhabu na maandamano madogo kutoka kwa wafuasi wake mjini Kabarnet.
Wafuasi wake walikuwa wamekusanyika katika uwanja wa ndege wa Kabarnet, Baringo, wakisubiri kuwasili kwake ili awasilishe stakabadhi hizo, lakini kufikia saa 8 mchana Moi hakuonekana.
Na kama ni kitu tunataka tujue ni kitu gani imefanya Gideon asikuje kupeana makaratasi.
Tutakuwa na nani mwenye atatushikilia?
Yes.
Na sisi tumesema ni kwamba tutakuwa na Mheshimiwa Gideon Moi atatushikilia baada ya William Ruto.
Ripoti zinaashiria kuwa uamuzi huo wa kujiondoa ulifikiwa baada ya kikao cha faragha kati ya Moi na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, ambapo kinyang'anyiro cha useneta Baringo kilisemekana kuwa mojawapo ya ajenda kuu. Akizungumza katika runinga ya TV47 Jumatano jioni, mwanachama wa KANU Tony Gachoka alipuuzilia madai kwamba Moi anapania kujiunga na kambi ya Rais William Ruto.
Sisi hatuna uhusiano wowote na KANU. Sisi tuko kama UDA hapa. Yule ambaye anataka kushirikiana na UDA atashirikiana wakati wa election za urais 2027.
And then we have Isa.
Hata hivyo, kikao hicho kimezua tetesi nyingi kuhusu mikakati ya kisiasa inayoandaliwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. KANU kujiondoa kinyang'anyironi Baringo, uwanja sasa uko wazi kwa UDA kuimarisha ngome yake ya kisiasa katika kaunti hiyo. Wachambuzi wa kisiasa wakionya kuwa hatua hiyo ina
Naam mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home
See the other side, then you have not taken enough water.
Have young.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Karibu mtazamaji, tuzidi kukupasha. Taifa la Uganda likiadhimisha siku ya uhuru, baadhi ya wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu leo Alhamis mchana waliandamana hadi ubalozi wa Uganda nchini Kenya kuishinikiza serikali ya Uganda kuachilia huru wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, waliotekwa nyara mjini Kampala Jumatano wiki jana na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa Uganda. Na kama anavyoarifu Mwanahabari wetu Samira Mohamed. Ubalozi wa Kenya nchini Uganda umesema kuwa umeanza rasmi mazungumzo na Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Uganda kuhakikisha wawili hao wameachiliwa huru na kurejea nchini salama.
Huku taifa jirani la Uganda likiadhimisha siku ya uhuru ya 63 jijini Nairobi, katika ubalozi wa Uganda taswira ilikuwa tofauti kufuatia kutekwa nyara kwa wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, waliotekwa nyara mjini Kampala Jumatano wiki jana na watu wanaoaminika kuwa wanajeshi wa taifa la Uganda.
Kongamano la Mapinduzi condemns in the strongest terms of the abduction of our comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo of the Free Kenya Movement, who were forcefully taken while attending the campaign of Honorable Bobi Wine in Uganda.
Utekaji nyara ambao umesababisha wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuandamana hadi ubalozi wa Uganda nchini Kenya kushinikiza serikali ya Uganda kuwaachilia Wakenya hao wawili waliotekwa nyara nchini humo.
We demand, one, the immediate and unconditional release of comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo. An official explanation from the Ugandan government on why Kenyan citizens were abducted on Ugandan soil. We remind President Yoweri Museveni and his regime, the era of fear is over. You cannot abduct solidarity.
Wanaharakati hawa wakilaani kutekwa nyara kwa wanaharakati hawa wawili na kuitaka serikali ya Kenya kuvunja kimya chake na kuishinikiza serikali ya Uganda kuwaachilia.
We demand intervention by the government of Kenya to protect its citizens and hold the Museveni regime accountable. We demand urgent attention from the East African Community, African Union, the international human rights bodies to investigate and address this abuse of power.
Njagi ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la Free Kenya Movement na huyo katibu mkuu wa kundi hilo walikuwa wamesafiri hadi Uganda mapema wiki jana na wenzake kujiunga na kampeni za kiongozi wa upinzani wa Uganda Bobi Wine kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2026.
The abduction of our comrades Bob Njagi and Nicholas Oyoo of the Free Kenya Movement, who were forcefully taken while attending the campaign of Honorable Bobi Wine in Uganda. This blatant act of repression is not only an assault on two courageous young Kenyans, but a direct attack on the principles of democracy.
Kutekwa nyara kwa wawili hao kunaashiria ongezeko la unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Vikosi vya timu za taifa za raga zitakazoshiriki katika kipute cha Safari Sevens viko tayari kuonyesha ubabe wao, huku mashindano haya yakitarajiwa kuanza rasmi hapo kesho. Shujaa wamepangwa kwenye kundi A, huku Nyati na KCB Rugby wakiwemo kwenye kundi B, nao Morans watalazimika kupambana na Zimbabwe kwenye kundi cha. Vilevile Uganda, Ubelgiji na Tunisia wametua nchini na watakuwa wanalenga kulinyakua lile taji katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
The first time I'm captaining the national team, and I'm not used to it, to be honest, but it's a task I have to step up now. Being a senior player, we are leading the boys, the upcoming young boys. So I'm really excited and also proud, and I'm waiting for the experience. Yeah.
The fans, it's always a psych on us. The moment we hear them, then the fans are always so good. Whether we have mistakes or whatever is happening, they're always behind us. They really support us. So that's why, again, to the fans, just come in large numbers, bring out your families, your friends, everyone. Because after all, we really need you to back up for the backup, because fans nyi ndio mko. So lazima tuwachezee.
Home, it's always exciting because our family members, friends, and our fellow Kenyans will be there. We are definitely wanting to make them proud. Last year we came second, but this year definitely we want to retain the trophy here at home.
So we are looking forward to it.
Very excited to be here and to play tomorrow. We've had a warm welcome in Nairobi. We're enjoying the sun and hoping to play a lot of rugby sevens, which is why we are here, looking for a strong competition.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Taarifa zaidi kwa kina zaidi, mtazamaji, utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwa kikosi chote ambacho pia kimefanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Jioni njema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.